Gavana wa Kitui Charity Ngilu amesema kuwa chama chake NARC kipo tayari kuingia katika mazungumzo na vyama vingine vinavyomuunga kinara wa ODM Raila Odinga chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja.
I am going now to start coming together with like-minded parties so that although we are going to be separate parties, we are going to field candidates in our own party.
Ngilu hata hivyo ametilia doa azma ya wanauka akisema kuwa pambano la urais ni la mafahali wawili tu.
And I pray God, and I pray to God also, that for sure our NASA team will still come together, and the failure to do so may be catastrophic. Although I don't think so. I think the way we are seeing now, the two farasi zile zimeangalia zikienda mbele, moja ni ile yetu, farasi yetu ni ile itaenda kushinda.
Gavana Ngilu amepuzilia mbali kauli mbiu ya Asla kuu akisema kuwa chama cha UDA hakina lolote wala chochote iwapo kitachaguliwa kuingia mamlakani.
Ni lazima tuanze kujipanga ili tuingie kwa uongozi ujao, kwa sababu tunajua sasa tuko na miezi 6 na tutakuwa kwa uongozi mpya, na ni lazima tuangalie uongozi yule mpya utakuja wa kusaidia sisi wote, lakini si uongozi wa kusaidia a few people kama vile tunaona vyama vingine.
Amemtaka naibu wa rais William Ruto kuonyesha kipi ambacho amemfanyia mwananchi wa kawaida ndani ya miaka 10 aliyokuwa uongozini.
I was just saying that listening to what UDA is talking about, I cannot see anything that they will offer differently from what we know the leader of UDA has been doing. Because remember, the leader of UDA has been there as a deputy president of this country for 9 years. So what is it that he can offer something new that he can give to Kenyans and tell them, this is what I can offer you, that he was not able to offer, that he can't say, this is what I did?
Ngilu hata hivyo amesisitiza umuhimu wa taifa kuanza kuzalisha bidhaa ambazo zimekuwa zikiagizwa toka nje ya nchi, kwani hili litapiga jeki nafasi za ajira kwa vijana.
And I'm talking this to every Kenyan. Are we going to start real manufacturing or products that actually can be made in this country and not just depend on everything that is being imported from outside the country? Because the imports that we do of the goods that come into this country means that we are actually exporting our jobs. It means that the young people who we should be able to employ, to hire, to produce, instead of us employing, building skills, developing skills of our young people and making them to produce, and we being the first consumer, we are actually buying ready-made products.